Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail fi kitabihi alaziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah al-qa'il laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa sina budi kuwahusia ndugu zangu na pia kuihusia nafsi yangu yenye makosa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, ama khutba yetu ya leo insha Allah itakuwa na anwani inayofuata: kujizuia na hasira. Ndugu zangu, nimeamua kuihudhurisha mada hii kwenu baada ya kuona wanadamu walio wengi na miongoni mwao ni Waislamu wamekuwa ni wahanga wa hasira. Tunaona na pia tunasikia matukio mbalimbali kupitia vyombo vya habari. Utasikia sijui wapi huko kuna mtu amemuua mke wake kwa sababu ya kumnyima unyumba, kamuua. Sasa lile ambalo limempelekea kumuua mke wake ni hasira, kwa hali ambayo kama angeweza kusubiri ile hali ambayo imemtokea. Sasa haya yote yanafanyika kwa sababu ya hasira. Ndugu zangu, katika Uislamu kujizuia na hasira ni jambo la msingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Ali Imran aya 133 mpaka 134, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, uendeeni haraka msamaha utokao kwa Bwana wenu, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni sawasawa na upana wa mbingu na ardhi. Huo ndio upana wa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah anatutaka tuiendee haraka hiyo pepo, na pia tuendee haraka msamaha utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii pepo anasema uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu, wacha Mungu ambao alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ambao wanatoa mali zao katika hali ya wasaa, wanapokuwa na hali mzuri wanatoa sadaka, na pia wanapokuwa katika dhiki wanatoa sadaka. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha, mahallu shahid, na wenye kuzuia hasira, kujizuia na hasira. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Sasa ile pepo ambayo Allah ametutaka tuiendee haraka na pia tuendee msamaha utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataingia wale wenye sifa hizi. Akasema, akamalizia kusema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watendao mema. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ambayo inasomeka kama ifuatavyo: An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala linnabiy sallallahu alayhi wasallam awsini, qal la taghdab, faraddadaha miraran qala la taghdab. Katika hadithi hii ambayo imepokewa na Abu Huraira, siku moja kuna mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike, usikasirike. Mtu huyu alipouliza swali hili na kujibiwa, alitarajia pengine akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam niusie tena, labda angemuhusia kwa jambo jingine, lakini alirudia neno hili ausini, ausini. Ikawa kila akijibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia la taghdab, usikasirike. Sasa Mtume alijua madhara ya hasira. Ndugu zangu, kuna tukio moja lilitokea kule Mbeya, matukio mawili. La kwanza, tunafahamu katika jamii yoyote kuna mambo ambayo huwa wanakubaliana watu. Kuna jamii fulani, yani wao walivyokubaliana, unaweza kuingia katika bustani ya mtu ukachuma matunda ukala tani yako, lakini kwa sharti ya kwamba usitoke na tunda hata moja. Ni kawaida hivyo, watu wamekubaliana hivyo. Sasa na kule Mbeya, wale wakulima wanapovuna mazao yao, ni utaratibu ambao unafanyika kwa miaka mingi. Baada ya mavuno, basi watu mbalimbali huwa wanaingia katika yale mashamba ambayo yamevunwa, wanatafuta yale mabaki. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa na shamba lake la viazi, kavuna viazi vyake, watoto wawili wakaenda katika shamba lile, wakawa wanatafuta masalia ya viazi. Yule mwenye shamba alipofika pale kuwakuta wale watoto wanachimba viazi, aliwaita, njooni hapa. Mmoja wao akakimbia, lakini yule mmoja akamwendea yule mzee, kwa nini unachimba viazi? Haya, weka kidole chako kwenye kigogo. Huyo mzee wakati huo alikuwa anapanga mkononi, basi kamkata kidole kwa sababu ya masalia ya viazi. Sasa hili lilisababishwa na hasira. Baada ya hapo kesi ilikuwa kubwa Kiasi kwamba ilitikisa uchumi wake. Sasa uchumi ulitikisa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu hasira. La taghdab. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mtu yule kwamba la taghdab, usikasirike. Hilo tukio la kwanza. Lakini tukio la pili, kijijini kwa almarhum Sheikh Kilemile kulikuwa na shughuli kule. Shughuli ile ilifanyikia msikitini, ni ndoa, shughuli ya ndoa. Tumekusanyika pale. Sasa pameadhiniwa adhana ya dhuhuri. Baada ya hapo akakimiwa. Kuna mzee mmoja alikuwa amechelewa rakaa mbili. Sasa imamu alipokaa tahiyatu ya mwisho, yeye hakukaa, akanyanyuka analipa zile rakaa mbili ambazo zimempita. Baada ya salam, nikamwambia mzee yule kwamba mzee, nina mazungumzo na wewe, lakini hofu yangu ni kwamba utakasirika, kwa sababu nyinyi wenzetu ni Waislamu wa tangu, ni Waislamu wa miaka mingi. Akaniambia, mwanangu, ongea tusikasiriki. Nikamwambia kwamba imamu huyu amefanywa imamu ili afatwe. Wewe kuna rakaa mbili zimekupita. Sasa imamu alipokaa tahiyatu ya mwisho, wewe umenyanyuka umelipa rakaa mbili ambazo zimekupita. Kwa hiyo ulitakiwa ukae tahiyatu pamoja na imamu, atakapotoa salamu wewe unyanyuke kulipa zile rakaa mbili ambazo zimekupita. Ulitakiwa ufanye hivyo. Akaniambia, asante mwanangu, ndio nimesoma hivyo. Sasa hapa mbele kuna mzee mmoja anafuatilia yale mazungumzo, akasema hii yote kwa sababu watu hawaingii msikitini isipokuwa baada ya kusikia kwamba kuna ubwabwa. Sasa ile juhudi yote ambayo niliifanya mimi, yule mzee kaharibu. Na yule mzee namfahamu yeye na baba yake, hao wakianza kutukana hawasikii la huyu wala yule. Kwa hiyo zilifanyika juhudi mbalimbali za kumtuliza yule mzee. Ni hodari wa kutukana. Wale wazee wa pale kijijini wamemweka chini na kumrai, basi inatosha, mswalie Mtume, lakini yeye hata haelewi nini hasira. Hata kama mwenzako amekuambia maneno ya kukera, lakini mbona matusi yanazidi? La taghdab. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema katika hadithi, pia imepokewa na Abu Huraira, anasema laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Hakuwa mwenye nguvu ni yule ambaye awashindaye watu kwa mieleka. Tunajua kuna mashindano ya mieleka, kuna mashindano ya mieleka, watu huwa wanashindana kwa mieleka. Sasa kwa mtazamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye nguvu si yule ambaye anawaangusha watu kwa mieleka. Akasema innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika mwenye nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa ghadab, wakati wa kukasirika. Anapokerwa na jambo, anapokasirishwa na jambo, basi anaizuia hasira yake, ijapokuwa ana uwezo wa kumfanyia lolote yule ambaye amemfanyia ubaya. Ndugu Waislamu, narudia kusema kwamba hasira si jambo zuri. Wanadamu katika dunia hii tuna mambo ambayo yanatufurahisha na pia tuna mambo ambayo yanatukera. Ile kukasirika ni hali ambayo ameumbiwa nayo mwanadamu. Sasa hawa wanadamu hawa, kuna wale ambao wakikerwa basi huwa unapita muda mrefu ndipo wanakasirika, na pia wakikasirika wanakuwa wepesi wa kuondokewa na ile hasira. Lakini kuna wengine ni haraka sana kukasirika, na pia akishakasirika ile hasira inakuwa haimuondoki haraka. Sasa sisi tunatakiwa tuwe wepesi wa kusamehe wenzetu na tuwe wepesi wa kujizuia na hasira. Hapa shule miaka ya nyuma alikuwepo mlinzi mmoja wa Kimasai. Sambamba na ile kazi yake ya ulinzi, basi alikuwa anauza dawa. Akatuambia kwamba mimi nina dawa ya kutia hasira. Yaani sambamba na ile hasira ambayo mwanadamu ameumbwa nayo, yaani huko kuna dawa ambayo mtu akiitumia hiyo basi anakuwa na hasira. Sasa hasira ile ya asli ikiungana na ile hasira ile ya kutengenezwa, hizi mbili zikikutana, hali inakuwa mbaya sana. Sawa sawa na wale ambao wanachukua dawa za kuongeza nguvu za mambo fulani. Sasa wewe mwanadamu umejaliwa nguvu ya asli, alafu unakwenda kula dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu nyingine. Sasa nguvu ile ya asli na ile nguvu ambayo unaipata kutokana na dawa ambayo umeitumia, hizi mbili zikutana, inakuwa mushkil. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunatakiwa tujiepushe na hasira. Inapotokea mwenzetu ametufanyia mambo yasiyofaa, tunatakiwa tujiepushe na hasira. Amesema msemaji, qul bima shi'ta fi masabbati irdi fasukuti anil laimi jawabu ma ana adimu aljawabi walakin ma min alusdi an tujiba alkilab. Anasema qul bima shi'ta fi masabbati irdi, sema utakavyo katika kunitukana mimi, sema utakavyo katika kunivunjia heshima. Fasukuti anil laimi jawabu, kumnyamazia mtu mjinga ndiyo jibu langu. Mtu anaponifanyia mambo yasiyofaa, anaponiambia mambo yasiyofaa, anaponitukana, basi jibu langu mimi ni kunyamaza. Ma ana adimul jawabi, mimi sikosi jibu la kumjibu yule mtu. Walakin ma min al-usdi an tujiba al-kilab, hawakuwa simba wa wajibu mbwa. Mbwa wanapokusanyika mbele ya simba halafu wakawa wanabweka, halafu wale simba hawawafanyi chochote wale mbwa isipokuwa wanawaangalia, haina maana kwamba wale simba hawana uwezo wa kuwashambulia mbwa. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni ndugu zangu, na pia naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake zote na pia kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo inazungumzia kujizuia na hasira. Katika khutba ya kwanza nimejaribu kuileta kwenu aya ambayo inawaeleza wale wacha Mungu, imeeleza sifa za wacha Mungu. Miongoni mwa sifa hizo ni kujizuia na hasira. Na pia tumezileta kwenu hadithi mbili za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza ni ile ambayo yule mtu alimwendea mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaka amuhusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba la taghdab, usikasirike. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza mtu mwenye nguvu kwamba mwenye nguvu si yule ambaye anawashinda watu kwa mieleka, isipokuwa mwenye nguvu ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati wa ghadhab, wakati amekasirika. Sasa pamoja na kutaka Waislamu, pamoja na kututaka Waislamu tujizuie na hasira, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo, kwa sababu hasira ni jambo ambalo ameumbwa nalo mtu, si kama ile hasira ya kutengeneza, ni jambo ambalo ameumbwa nalo mtu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo, mmoja wetu anapokasirika anatakiwa afanye nini ili hasira yake imuondoke. Katika hadithi iliyopokewa na Sulaiman ibn Surad radiyallahu anhu qal kuntu jalisan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa rajulani yastabbani. Anasema huyu Sulaiman ibn Surad kwamba nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam pale mahala ambapo alikuwa amekaa huyu sahaba, kuna watu wawili walikuwa wanatukanana. Kuna watu wawili walikuwa wanatukanana. Sasa hii habari ya kutukanana watu wanatofautiana, kwa sababu kuna watu, yani mtu anakuambia kwamba mimi hodari wa kutukana, yani anasema kwamba akianza kutukana harudii matusi, akikutukana kwa hili anakutukana kwa jingine. Lakini anaposema haya si kwamba amehifadhi Qur'ani. Cha kusikitisha ni kwamba hana sura hata moja kifuani kwake, lakini anajisifu kwamba yeye akianza kutukana kama anasoma kitabu. Sasa hawa watu wawili walipokuwa wanatukanana, mmoja wao ilionekana kazidiwa, akawa amekasirika. Ndio maana hadithi inasema kwamba warajulani yastabani wa ahaduhuma ihmarra wajhu, na mmoja wao uso wake ulikuwa umemvimba, uso wake ulikuwa mwekundu, umeiva, ulikuwa mwekundu. Wantafakhat audaju, na mishipa yake ya shingo ikiwa imemvimba. Hii imetokana na nini? Na hasira. Wale watu wanatukanana, Mtume anasikiliza na anawaangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, mimi nalijua neno Hilo neno kama atalitamka huyu aliyeshikwa na hasira, basi zile hasira zitamuondokea. Akasema lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba anhu ma yajid, lau atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi hasira zitamuondokea. Faqalu la. Sasa wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia maneno yale, wakamwendea bwana mkubwa yule aliyekasirika na kumwambia, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ta'awadh billahi minash shaitani rajim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa mwongozo kwamba tunapokasirishwa na jambo basi tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal ghadaba minash shaitan, hakika ya hasira inatokana na shaitani. Hii hasira hizi inatokana na shaitani. Wa inna shaitana khuliqa minan nar, na hakika shaitani ameumbwa kutokana na moto. Innama tutfa'u naru bilmai, hakika si vinginevyo moto unazimwa kwa maji. Akasema fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, atakapokasirika mmoja wenu basi na atawadhe. Kwa hiyo unapokasirishwa Muislamu unaweza kuzitumia silaha zote mbili. Kwanza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, baada ya hapo ukanyanyuka ukaenda kutawadha. Naamini tukiyafanyia kazi mafundisho haya ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ndiyo ufumbuzi wa hasira na itakuwa ndiyo ufumbuzi wa matatizo yote yanayotokea katika jamii zetu. Ndugu Waislamu, naamini kwa haya machache nitakuwa nimeeleweka na tutayafanyia kazi haya ambayo tumeelezwa katika khutba hii. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.